Mwenendo wako wote, katika tabia zako zote, katika mafikirio yako, mwamini Yesu Kristo, mkiri Yesu Kristo, atayanyosha mapito yako. Najua kwa mahali hapa kuna ugumu fulani uko nao, mkabidhi Yesu. Yesu akasema, ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, njooni kwangu nami nitawapumzisha. Yesu Kristo akasema, ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, njooni kwangu nami nitawapumzisha. Mizigo yote unatakiwa mkabidhi nani? Yesu. Ukisikia mizigo ni pamoja na kujikuta umetenda dhambi na haujui kwa nini umetenda dhambi. Unajua kuna watu wengine wako mahali hapa, sawa, wametenda dhambi na hawajui kwa nini wametenda dhambi, bali na wamejikuta wako ndani ya dhambi. Unanielewa? Sasa kuna mzigo fulani hivi ambao unakuongoza kwenye dhambi, unajikuta. Yesu anasema ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, njooni kwangu nami nitawapumzisha. Kuna nguvu za giza zilizopandwa ndani yako zinazokukontrol, Yesu Kristo ataziondoa. Angalia, kuna nguvu fulani ambayo inakufuatilia, aidha pengine umerithi kutoka kwa baba, kutoka kwa bibi, kutoka kwa babu, umerithi ambayo inakusababisha unapofanya jambo, baada ya kufanya unajuta. Hiyo nguvu Yesu ataiondoa.